Issue ya discos ni jambo ambalo huwa lina happen sio hapa peke yake. Mara nyingi shule zikifungwa, watoto hupata fursa ya kutangamana ama kuwa pamoja na wenzao mashinani ili waweze kunakuwa na kale ka excitement ama kale ka furaha ya kwamba tumetoka shule sasa tuko freestyle, tunaweza kuchanganyika na wenzetu, tunaweza kuburudika. Katika ile hali kuna watu ambao pia aidha kupitia sheria ambao inasemekana kuna sherehe ambazo zinawekwa kule ndani ama kujitakia wenyewe kuweka madiscos ili waweze kupata pesa, kwa sababu wengine zile disco wanalipisha pesa so that wao waweze kupata. So unaona watu kama wale hawaangalii rights za watoto, lakini wanaangalia kile kitu ambacho kinaingia mfukoni. So sisi tumesema kitu ya kwanza hakuna, na hiyo lazima tuichukulie na mkazo zaidi. Hakuna vile tunaweza kubali disco matanga iweze ama disco ya aina yoyote iweze ku take place huko mashinani bila authorities, especially OCS. Pale kwa OCS ndio wamepewa mamlaka ya kutoa hiyo permit ndio watu waweze kukusanyika. Watu wanapokusanyika bila kupata permit, hiyo ni makosa. Na saa hizi sisi tunajipanga kulingana na wakati kama huu, kila mahali Kenya mzima shule zikifungwa, so many things ina rise, hata crime rate inapanda juu, so they are interrelated. So tunajipanga, tunakuwa na schedule yetu ya kayo tenda kazi ya miezi yote miwili mpaka January, huu mwezi wa 11 na December, ku make sure kwamba tume contain hizo cases, na tutahakikisha kwamba mtu yoyote ambaye kama pale, kila tukipata fursa tunasema mtu yoyote akipata ujumbe ya kwamba kuna watu wamekusanyika na ni kama kuna mziki unaendelea usioeleweka pale na kuna wanafunzi ama watoto wadogo wanapatikana pale, lazima tufike pale na tuweze kuhakikisha hao tumedisperse wao. Iwapo narejelea, iwapo kutapatikana kuna na hiyo tunaongea katika divisional security committee zetu, iwapo kuna permit yote imepeanwa na sisi kama kamiti ya division haijapitisha ya kwamba hiyo nani itakuwa hiyo hafla ama huo mkusanyiko uko sawa, basi sisi tunajua hiyo haiko sawa, haiko sahihi, na tutahakikisha hiyo tumevuruga, haitafanyika.